Umenkaba shingo, umenkata shingo, sie mimi kwako sipumui. Kamela wendo gimbo lizitaeka lindo, sisemi kama umeshinda bingo.
Yes, tukija kuachana yote hayo, ipo day fulani hivi, hazijawa hata siku 10 hapo nyuma, sawa? Aliyekuwa bosi wako ambaye ni Real Dickson aliposti picha fulani wapo na H Baba. Je, ni kweli kuna kazi au ndo vile tu kiki?
Oh, kwanza watu wajue kabisa ni Kaka Diki sio mtu wa kiki sana sana. So ya ile ni kazi ipo na mashabiki zake wategemee, yani kazi kutoka kwake na H Baba. Hiyo ipo real.
Kwa audio tayari mpaka video.
Kila kitu, kwa sababu picha ambazo uliziona ni walikuwa wapo location.
Yeah, wapo location.
Yeah.
Yes, sawa. Ukija kuachana nayo, je, ni kazi ngapi ambazo ulizifanya pale Midoshi TV? Vipi walikuruhusu kabisa eti oya hata ikitokea show utaperform? Kuna ile mikataba ambayo inamshika mtu sana, sawa? Unaweza ukatoka kama alivyotoka Konde pale WCB, ili mlazimu ngoma zote za pale zibaki, ila kwa kutumia pesa basi ilifikia hatua akavunja hadi ile mikataba ya nyimbo zake kumilikiwa na record label ambayo alikuwa akitumikia hapo awali. Jambo kama hilo linakuwaje? Nawe limekukuta au vipi? Kazi zako zinamilikiwa na Midoshi TV au ndo alikuachia kabisa kila kitu?
Midoshi cha kwanza, watu wajue mimi Midoshi nilikuwa sipo kwenye mkataba.
Licha mkataba, kuna ile unaweza ukatoka kwa kwambia oya ngoma zetu acha.
Kazi ambazo zilibaki pale ni kazi ambazo nilifanya tukiwa wote, yani kama record label tumefanya.
Kwa zile pale uwezo ukaperform yani.
Zile pale kwanza atakufuta verse zangu atatoa kabisa.
Watatoa. Why watoe wakati yani ni kiamani kabisa, ulitoka kiusalama nini, hakuja ugomvi wowote, na kwaje verse zako ziondoa?
Sasa hilo swali linatakiwa liwalenge wao, pengine ungeuliza wao kwa nini
Ah, wewe ndo unajua, wewe ndo unajua mzee.
So mimi siwezi kujua tena ya kule, lakini mimi naamini itakuwa hivyo, lazima verse zangu kule zitatoka. Yeah, lakini nakumbuka tu muda wote ambao nimekaa Midoshi nimefanya track moja tu, na track hiyo tayari nadhani itakuwa very soon naweza nikaiachia.
Labda ulivyoamua kutoka nini au kuambia oya gharama zetu ulizozitumia nini kila kitu rudisha.
Oh, kwa sababu Midoshi mimi sikuwa kwa mkataba, ni ngumu kuweza kufanya kitu kama hiyo, kwa maana hatukuwa kwenye mikataba hiyo, na isitoshe pale tulikuwa tunasapotiana. Mimi Midoshi imenisupport kwa viwango vikubwa, hata mwenyewe pia nimesupport Midoshi kwa kiwango kikubwa hivyo hivyo. Hey.
Ilikuwaje paka ukajitambua mimi rock najua kuimba, sawa, na mziki ambao natakiwa niupitie ni R&B sio rap?
Ni kwa sababu nilishauriwa nipite na R&B, kwa sababu mi vyote nilikuwa napita navyo before, sasa
Ulikuwa na rap nini before?
nilikuwa najaribu jaribu, lakini mwisho wa siku hip hop yangu kidogo ilikuwa haijanyooka vizuri. Kwa
Kwa hip hop ilikukataa
ni kugumu, kwa hiyo ikabidi nirudi kwenye R&B.
au sio? Yes, ukija kuangalia sasa hivi mnafanya kazi kubwa sana. Tuseme hamfanyi kwa sababu ishatoka, ila pale Midoshi team kazi wanazozifanya ni kubwa sana na wanajituma, wanaenda sana nje kufanya kazi na wasanii wakubwa, ila ukija kuangalia kwenye mitandao ya kijamii hawatazamwi sana kivile, hasa ni YouTube viewers wao kawaida sana. Alafu ukija kuangalia Kimaomboi huku kuna zile ngoma za Kilugha, sawa, ambacho ni Kibembe. Mtu kiimba Kibembe lazima ngoma inaenda mambele. Je, utofauti uko wapi? Labda unahisi ni promotion au ndio vile wanaimba Kilugha?
Naweza kusema labda pengine ni ushauri. Unajua kuna mtu anaweza akapenda ladha ya kitu fulani. Hutomlazimisha kwamba apende ladha ya kitu ambacho wewe unakitaka. Kwa hiyo kama ni Kilugha basi tuseme kuna wengi wa watu ambao wako hapa kwetu basi wanapenda Kilugha. Lakini Midoshi kama Midoshi kutokana na nani na nguvu ya nani ya YouTube channel yao, siwezi kusema kwamba inabebwa na promotion sana, kwa sababu sio watu wa promotion sana, japokuwa sometimes waga wanajitosa, ndio wanafanya hata promotion kwenye media kubwa kubwa, maana hata kwenye Wasafi TV pia ngoma zetu sometimes waga zinapigwa kule.
Ila ni hivyo, yani mimi sijui ni kitu gani sasa ambacho huwa kinafanya nani kazi inakuwa inapoa kiasi kile kwamba viewers wanakuwa ni wachache na nini. Siwezi kujua kuhusu hilo, lakini promotion zipo na watu wanakubali kazi, wanapenda kazi ndio. Haziendi mtandaoni, lakini mtaani utazisikia zinapigwa. Ipo kama hivyo.
Je, ukija kuangalia sawa, msanii anaenda na wakati, kitu kama hicho kipo sawa. Kwa ukija kuangalia kimauboi hapa, lugha ndo inaenda. Vipi itafikia hatua na utaimba kilugha wewe?
Oh, you know mimi ni msanii na usanii wangu mimi hauchagui kitu. Ni kama mtu ambaye tuseme ni mlaji. Mlaji huwezi kuchagua kwamba hichi chakula ndo nitakula, hichi sili. Kwa hiyo mimi napita kote, yani hata iwe bolingo huko huko. Niletee nini mimi napita. Ili mradi tu mashabiki zangu wanaambia kwamba bana sisi tunataka ladha fulani kutoka kwako, basi napita huko huko. Maana nafanya kile ambacho wao wanakitaka. Sio kwamba nafanya kitu ambacho mimi nakitaka, hapana. Nafanya kwa ajili ya mashabiki na watu ambao wananisikiliza na wanapenda muziki wangu. Kwa hiyo kama watu wanapenda kusikia kilugha basi lazima niende huko.
Tunzo yangu hapa, nataka umgei msanii ambao namkubali sana Maomo.
Diki.
Why Diki? Asiye Pibo.
Oh, Diki ndo mtu pekee ambaye amenifanya mimi nimekuwa Rocky kama Rocky.
Kwa unampa kindugu au unaangalia kazi?
Kwa kuangalia kazi pia anapambana, kwa sababu mwenyewe hapo ushashuhudia sifa zake, ni mtu ambaye anajitoa sana kufanya kazi nini za nje huko. Ukiangalia bado ana makubwa mengi ambayo ameyafanya. But hiyo tuzo naweza yani moja kwa moja inaenda kwake. Yeah.
Why asiwe wewe? Maana kuna ile nyumba yako inaungua, nyumba ya jirani inaungua. Bro, unyama unyama, sawa. Unaanza ya kwako, acha jirani ateketee.
Ulisema neno upendo.
Ndio.
Ya kwamba
Ila upendo unaanzia nyumbani.
kumsaidia mtu bado una shida inaitwa nini?
Upendo unaanzia nyumbani bro.
Yaani huo ni upendo. Ya, yule ni kakaangu. Sio kwamba kwa sababu nimetoka Midoshi ndo kwamba hawezi kuwa kaka, hapana. Kakaangu, mwalimu wangu. Yeah, so bado heshima yake iko pale pale. Na respect.
Wote bado waongea nao nini social.
Hapana, mimi siwezi nikashuhudia uongo. Ila kuna wachache naongea nao ndio. Yeah.
Yupi ambaye uongei naye pale? Monitor wewe.
Amna, ila tu kuna wachache ambao naongea nao tu basi iko hivyo, yeah.
Midoshi na wasanii wangapi?
Right now mbaki watatu.
Baki watatu. Yupo na nani?
Yuko Diki ambaye ni CEO, Jack Doz pamoja na Monitor OG.
Okay, basi mtu mwenyewe atakuwa ni Jack Doz
Kufanyaje
ambaye hauna mawasiliano naye. Maana ukija kuangalia kuna posti fulani ambazo zilikuwa zinaachiwa ni kama vijembe fulani, sawa, ambavyo vilikuwa vinawaacha watu kati wanashinda kuelewa. Kwa weka tu wazi mzee.
Hapana, hapana, hapana.
Huenda ikawa ndo chanzo. Unajua ni mashabiki wanabaki na maswali mengi sana, sawa. Wanajiuliza labda ukorofi wako wewe na Dozi, sawa, ndio umesababisha nini, labda ukaondoka, labda timu imesimamiwa na bla zake, unaona, labda bla zake akashindwa kusimamia udhaifu ambao mdogo wake anauonesha, unaona, ukaona why nisiondoke, ukatoka. Kwa wasaidie tu mashabiki, unaona, wafafanulie mzee.
Oh, kikubwa kwanza watu watambue, yani Midoshi sisi ni familia ambayo ilikuwa na upendo mwingi sana na mpaka right now, kwa sababu tuliishi kwa furaha, sio kwa chuki.
Ilikuwa na upendo ila mpaka sasa
Ni watu ambao kwanza tulikuwa hatuchukizani kwamba huwezi kumtupia mwenzako neno hivi achukie. Yani anytime ni utani, yani ukitaniwa hivi ni fresh, ukifanywa hivi ni fresh. Kwa upendo ulikuwa ni mwingi, yani kiasi kwamba tulikuwa hatuwezi kukorofishana kwa namna yoyote ile. Umeona? So kusema kwamba labda nitoka pale labda kwa sababu za kugombana na mtu tulitokanana, sio kweli. Yani hayo yote hayana ukweli, hayana ukweli ndani yake. Maana hata mtu yote, msanii yote ambaye atoka Midoshi sasa hivi akikaa kwenye mic aulizwe nini chanzo cha Rocky kutoka pale, hatoshuhudia ubaya wangu. Nikiwa ndani ya Midoshi hakuna ubaya ambao niliufanya. Hata mara mwisho nilipokuja kutoka mimi sijatoka kwa ubaya. Hatujagombana na mtu, sijatoka na mtu. Kwa mwisho wa siku ni hivyo tu, yani ilikuwa ni amani amani, japo mwisho wa siku ambacho kilikuja kutengeneza mazingira ya watu kuhisi pengine labda nini na nini nini, pengine labda kuna ubaya, ni zile posti tu ambazo watu walianza kuziona kutoka kwa CEO. Hizo ndo ziliwafanya watu wabaki kwenye panic na kuhisi tofauti, pengine nimetoka pale nini kwa ubaya sana, na watu akili zao unazijua zinavyokuaga. Watu wanaanzaga eti hasa dogo nini nini amefanywa fadhila nyingi mpaka akachukua tuzo sijui nini, mwisho wa siku anakuja kuondoka kibabe. Sasa sio hivyo, mimi sijatoka kwa staili hiyo. Yeah, nimetoka kiamani tu, yani kiungwana.
afu ilikuwa ghafla sana mzee.
Ukweli ilikuwa very ghafla yani. Sema ndo hivyo ya imetokea, na ghafla ulianzia kwenye hizo tu na hizo post ndo watu waliona ghafla. Lakini zingeenda kimya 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 kimya, watu mwisho siku wangekuja kuzoea tu, wangejua mbona Harmonize ya kwake ilikuwa hivyo. Na hatukuwahi kumuona Mondi anaposti kwamba hivi na hivi msanii kutoka sijui WCB kafanya hivi, haijawahi kutokea hiyo.
Kwa pale Diki alikosea kuweka public yale mambo.
Ongea na mashabiki ndo atakujibu hilo swali sasa.
So kweli, sio kweli.
Alikosea ama hakukosea, kwa sababu mimi siwezi nikamjaji mtu kwa kitu ambacho yeye mwenyewe
Wewe ni mwanadamu pia, wewe ni mwanadamu pia.
No. Mimi siwezi nikamjaji mtu kwa kitu ambacho yeye mwenyewe amejifeel kukifanya. Kwa hiyo aliamini yuko sahihi.
Kwa alichokifanya ni vizuri kwa kuweka public.
Na alikuwa anitangazie mimi, alikuwa anatangazia mashabiki. Kwa mashabiki ndo wana uwezo wa kumjaji yeye kwamba alikosea ama hakukosea.
Ila alikuwa ameshaelewa kuwa bwana mdogo wetu ndo vile anaondoka.
Yeah.
Au ndo vile tu, yani alikuwa na hisia hisia, mbona sikuelewi mwanangu, yani sikuelewi, au ndo unaondoka kabisa. Ulikuwa ushamhakikishia au ndo vile mahisia hisia?
Mimi Midoshi nimetoka, kila mmoja anajua kwamba mimi nimetoka na nimetoka kwa sababu zipi. Kila mmoja anajua Midoshi. Sema ndo hivyo, ni ngumu mtu kuweza kuongea ukweli. Maana sababu ambazo mimi zilinitoa Midoshi pale pengine mtu akikaa kwenye nani media na kuanza kuziongelea kidogo zinaweza zikaleta picha mbaya. Ya pengine watu wakanichukia mimi wakaichukia Midoshi. So mwisho wa siku yani haziwezi kuwekwa wazi kwenye mitandao kama hivyo ya.
Ila mimi ninavyoelewa, sawa, kuna kitu nakificha. Na ndio maana ukija ukumbuka kuna swali nilikuuliza, sawa, au kuna jambo niliongea, weka wazi, sawa, ili kupata kuwasaidia vijana wale ambao wanataka kukimbilia pale ulipopatoka wewe. Wewe unakimbia miiba, afu unawaacha vijana wenzako akateketee pale. Na kwaje bro? Weka tu wazi, weka public watu wajue labda ni changamoto gani ambazo zipo pale, sawa. Huenda kwenye asilimia za malipo yako yale, sawa, ukawa unakula 30 au 20, bosi akanatafuna 80. Unaona ipo hivyo, kwa wasaidie vijana. Asiende akaumia pale, akatamani Midoshi pale kuna hela yani, akatamani kujiunga pale, kumbe kuna moto. Wakati wewe ndio ushakimbia kabisa pale.
Oh, cha kwanza watu wajue kwamba Midoshi ni timu pekee ambayo inaelekea kwenye mafanikio, nao wajue hivyo.
Unakimbia mafanikio mwanangu.
Ndio hapo sasa watu wajiulize imekuwaje, mbona ghafla sana mtu anakimbia mafanikio.
Yupo kijana ambaye anatamani kujiunga pale, ila baada ya wewe kutoka anasita, ile ashindwa kuelewa mazingira yakoje. Wasaidie bro, weka tu wazi.
Mi sitaki kumkatisha mtu tamaa ya kufikia malengo aidha kufanya kile ambacho mwenyewe anakihitaji, kwa sababu nakumbuka pia zilivyopostiwa tu message za kusema kwamba mimi nimejiondoa Midoshi na nini, wapo ambao walianza kucomment vibaya kuhusu mimi pasipo hata kufikiria kwamba iko vipi. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo hivyo pia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kila mmoja lazima aifuate njia kutokana na vile mwenyewe anavyoelewa njia yake. Unahisi labda pengine ukifika Midoshi utafanikiwa, sio mbaya, kila mmoja na bahati yake. Mbona mimi nimeondoka Midoshi lakini bado amebaki Dozi, yuko Monitor na wengine kibao hapo ambao bado wanania kuendelea kuwa pale. Kwa hiyo kila mmoja ana bahati yake pengine. Unajua mimi na wewe tunaweza tukawa marafiki lakini mwisho wa siku urafiki wetu ukafika sehemu ukawa umekwama, iko hivyo. Ila kuna mtu mwingine ukaa naye urafiki ukakuta urafiki umedumu kabisa yani. Kwa hiyo iko hivyo. So inategemea na mtu mwenyewe yuko vipi na atakwenda kujilea vipi pale anapokwenda. Ni bahati yake tu yani.
Yeah, ukija kuachana na mziki, sawa, labda ni kipi ulichokiwekeza sasa? Ukisema eti mimi Rock Nation from now mziki ndo basi, sawa. Kipi ambacho umekiwekeza labda kinaweza kukusaidia kimaisha, kiuchumi yani?
Oh, mimi ni mpambanaji bro. So yeah, mimi ni mwanaume naweza nikapambana kwa namna yoyote ile.
Wewe ni mpambanaji
Siwezi kusema kwamba ni kazi fulani ndo naiweza sana, hii siwezi sana. Ila mwanaume siku zote waga ni mtu ambaye yuko tayari. Ukiona kwamba umefeli njia hii lazima utafute plan B. Kwa maisha yangu mimi ana plan B. Yaani kila ninachokifanya mimi na plan B kibao. Nikifanya hivi na mimi nikifeli basi plan B yangu itaanzia hapa.
au sio? Kwa nia na mazumuni ya kuuliza swali kama ile, sawa. Nilitaka kujua kiuchumi ukoje, gari, nyumba,
Mimi sina nyumba kwanza, naishi na bibi.
naishi na baby.
Naishi na bibi. Kwa
Ndoto ya kumiliki gari nini, unaamini muziki utakusababisha utoboe kweli? Uje umiliki gari yako binafsi.
imani ndo mafanikio yangu.
Imani ndo mafanikio.
Ya kwa imani ninayo.
Una imani kupitia muziki utanunua gari.
Iwe kupitia mziki, iwe kupitia chochote, ila tu mimi nina imani kwamba mafanikio lazima. Na nitamiliki hata zaidi ya hiyo gari. Kwa sababu mimi ndoto yangu sio kuwa na gari.
Bali
Mi ndoto yangu ni kuja kuipambania familia yangu, lakini pia kupambania hata wale ambao pia wanahitaji kupambaniwa. Yeah.
akajitokeza kijana anahitaji msaada wako, ndio vile wewe sasa hivi unatazamwa na watu wengi, ijapokuwa kuna kauli ambayo ulitamka kuwa haujawa tayari kufungua record label, sawa, bali kijana huyo akahitaji msaada wako, umpushi, ina maana umsimamie, bali gharama zote zile za kifedha nini atafanya peke yake. Anachokihitaji kwako ni ule ukaribu, ili jina lake lipate kwenda mbele. Utampokea, utamtupa?
Nitamshauri kwa sababu mimi siwezi kumdanganya kijana mwenzangu naye aje kuingia kwenye shida ambazo mimi nazipitia, changamoto. Mimi sina hela bro, mimi siwezi kudanganya, sina hela, mimi maskini sana. Sina pesa kabisa, lakini mwenyewe pia nasaidiwa hivyo hivyo. Kwa niseme kwamba mimi nasaidiwa afu tena nisaidie inakuwa ni ngumu, afu tena nje
Ila inakuwa ni upendo boss.
ni upendo.
Kupambana nao kunawasaidia wengine, inakuwa ni upendo,
Ni upendo ndio maana nikasema tufanye kazi kwa kusapotiana. Ukiwa na jambo lako unahitaji upitie kwa Rocky, tutafanya tu, sio mbaya ya, kwa sababu ndio huo upendo. Maana sina njia nyingine ya kusambaza upendo kwa vile sijiwezi mwenyewe, bado nawezeshwa na wengine.
au sio?
Kwa lazima tusapotiane kivingine ili kuweza kushare huo upendo ya.
Mpaka sasa hujapata mtu yoyote ambaye amekuapproach baada ya kuondoka pale Midoshi Team, mfanye naye kazi, yani in short?
Ukweli wapo, siwezi kudanganya. Wapo.
Kama ngapi hivi, 10?
Wapo ni wengi, yani siwezi kusema kama ni idadi ambayo iko hapa. Wapo na sio tu kikazi, bali hata kinani kwa kufanya kazi tu ya muziki, yani collaboration. Wapo ambao wamekuja, lakini mwenyewe ndo nimestopisha kila kitu kutokana na mazingira.
Yeah, kwa bado unajijengea nini, unajitengeneza wewe fresh?
Wewe unaweza ukatafsiri hivyo kwa sababu hujui kinachoendelea ni kitu gani, lakini mimi mwenyewe ndo
Sijui, ndo maana nilitamani uweke mambo private. Mimi najua kuna jambo nalificha
yani kweli iko hivyo.
kuhusiana na wewe kuondoka pale Midoshi. Why usiweke tu public watu wakajua? Wasaidie vijana bro, wasaidie, weka tu public.
Mimi niseme kwamba nashukuru kwa sababu kitu pekee ambacho kingenifanya mimi ni panic ni maneno ambayo yangekuwa yanatoka Midoshi, lakini nashukuru angalau kwa kiasi fulani siandamwi tena sana sana na maneno. Maana nilikuwa naandamwa sana, yani kiasi kwamba nilikuwa sipati hata ujasiri wa kusema kwamba naweza nikajizuia. Kwa sababu nakumbuka hata interview ya kwanza nilioifanya tu, yani Dice, yani kuna vitu nilikuwa naviongea, nikianza kuongea kitu najikuta nakokota mambo mengine kibao. Kwa sababu gani? Ile jazba bado ilikuwa iko ndani ya moyo wangu. Ila right now naona mambo yako poa, yametulia, na kikubwa tuishi kwa amani tu, upendo.
Kwa hiyo Midoshi ndo alikuwa anakuandama.
Ya waliniandama kwa posti zile na nini, kwa sababu pia ile pia ilitaka kunijengea mazingira mabaya kwa watu. Ila nashukuru watu wamekuwa waelewa, wameelewa kwamba ni nini na nini, japo ukweli kuweka wazi moja kwa moja inakuwa ni so. Lakini baadhi ya ambao wana fikra za kufikiria mbali basi wameshaelewa kwamba ni kipi kinaendelea.
Yeah, tukija kuongea kuwa Midoshi ndo alikuwa anakuandama, ina maana yupo CEO mwenyewe ambaye ni Diki alikuwa anakuandama vile vile, pia na wasanii wake ambao amebaki nao wawili wale, ambaye ni Monitor na Jack Dozi, au sio? Wao ndo walikuwa wanakuandama.
Au nikisema Midoshi sio lebo tu.
Maana wale ndo Midoshi. Yeah.
Midoshi hata mashabiki pia ni Midoshi, kwa sababu kuna shabiki ambaye anaweza akaua mtu kwa sababu ni shabiki wa timu fulani. Kwa hao pia ni Midoshi. Sasa hao hao ndo walikuwa wananiandama kutokana nini na zile posti ambazo zilipostiwa kuhusu mimi na nini. Kwa waliniandama sana, yani muandamo ulikuwa ni mwingi, yani mkubwa, yani kiasi kwamba yani ilikuwa inanitia jazba. Yani unashangaa mtu anakufollow na kuambia blaza kufanya hivi umekosea, unakwenda kufeli, sijui nini. Yani maneno mengi, yani kiasi kwamba mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kujizuia. Isitoshe mimi kitu pekee ambacho kwanza kilinipa hasira sana ni kitendo cha kuambia kwamba napewa laana.
Unapewa laana.
Yeah,
Nani anakupa laana?
CEO Midoshi aliongea hivyo kwenye interview yake ambayo alifanya na Didas TV, akawa ameitoa laana kwangu kwamba amenipa laana na nini kwa
So Real Dickson alitoa kabisa laana kwako wewe ya kufeli au sio? Kufeli kimziki.
ya alitoa laana kwa tukitafsiri ndio hivyo, yani ni feli kimziki manake.
Da. Aisee, ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes, mwanzo mwisho ulikuwa nami Msakatonge OG. So ngoja nikasikilize lile ambalo atafunga nalo ukurasa ndugu yangu hapa ambaye ni Rocky Nation, aliyekuwa msanii wa Midoshi Team.
Ila right now anajitegemea yeye kama yeye. Nilijaribu kumbembeleza blaza hapa labda awasaidie vijana wengine, lakini naona mpaka sasa hajaongea lolote. Why?
Kwa sababu Midoshi mimi ni familia yangu. Watu wanajua ni
Unawafichia dhambi wanazozifanya nini labda. Maana hutaki kuongea ukweli bro.
No, sio dhambi, kwa sababu mimi nimeongea kitu kimoja kwamba mwenye nyumba huwa anajua inavuja sehemu gani.
Weka basi makosa yao. Wewe ndo unajua Midoshi inavujia wapi. Kwa wasaidie vijana wasiloe.
Sijasema Midoshi, nasema mimi kwa upande wangu najua wapi ambako niliona hapa nimeelemewa hapa, yani siwezi kuwa na ustamilivu, ndio maana nikaamua hivyo. Ila kwa mtu mwingine pengine yeye ikawa ni njia yake ya kufikia mafanikio, siwezi kujua. Ya, lakini kwa upande wangu ndio ilikuwa ni hivyo, ibidi tu ni move on. Sikuwa na
Lipi la kuambia watazamaji wa AloboVibes?
cha kwanza wa subscribe YouTube channel ya Alobo, kwa sababu ni nani pekee ambao mtakuwa mnapata interview za kijanja za wasanii wenu. Kwa hiyo ukitaka kumuona Decky, ukitaka kumuona P-Boys Reka, nani utapata kupitia nini Alobo Vibe. Na isitoshe pia ni waombe watazamaji wa Alobo Vibe wasiache kumsupport Rocky Nation, kwa sababu mziki ndio kitu pekee ambacho kimenikuza mimi. Watu wamenijua kupitia mziki. Hivyo neno la kusema kwamba nitakata tamaa na nini ni kitu ambacho hakiwezekani. So bado napambana, mimi ni mpambanaji, nitazidi kupambana, na kwa wale ambao wana imani na mimi basi wasiache kuendelea kunisupport. Ya kikubwa ni upendo tu, tuishi kwa upendo, kwa sababu Midoshi pia niliishi kwa upendo, nimetoka kwa upendo na amani kabisa. Kwa hiyo tusiwekeane chuki, hakuna umuhimu wote wa kuchukiana, tupendane tu, mambo yaendelee, maisha yaendelee. Maisha ndo haya haya tu, hakuna cha ajabu. Hizi media tu ndo zinatuweka yani zinatuweka katika mfumo ambao watu wanatufikiria tofauti, lakini
Wasikia media ishapewa kesi hapo mwanangu. Hizo poa yani.
nikisema media kwa sababu hizi media ndo zinatumika kuweza kuchafuliana hali ya hewa nini. Yeah, so watu wasielewe tofauti, kwa sababu umemwona Rocky kwenye kioo kaisi labda ni mtu fulani la ajabu sana, ndio hicho kinachoharibu watu. Umeona? Sasa unajikuta ile kupewa sifa, tunajikuta tunaanza kuropokeana maneno ambayo sio, inakuwa sio poa. Ila Rocky Nation nahitaji support yenu. Tayari naye account YouTube channel inaitwa Rocky Nation, ukiitafuta utaipata, kwa sababu hivi soon tu nitakwenda kuachia nyimbo yangu baada ya hizi sherehe za Valentine Day. Watu wameenjoy, najua watu mmefurahi, mmepostiana wapenda nao huko, japo si wengine hatujapostiwa, lakini sio mbaya, hatujabweka sana na
Hivi ni kweli haupo kwenye mahusiano haya?
au nipo, siwezi kudanganya. Ya, ila ndio hivyo.
Kwa jiweke kwenye list. Wametuposti au tumewaposti, jiweke kwenye list.
Au sijapostiwa baba, ndo maana. Ila sio mbaya. Sio mbaya.
Haujapostiwa mzee.
Sasa nitafanyaje? Mimi siwezi kulaumu kwa mwenzangu, mimi namuelewa, nilimposti.
Ila ulimposti. Ulimposti.
Naachaje kwa mfano bana?
Hapo yani tukija kuimagine chap chap, uona upendo mwingi sana zaidi yake.
No, kumposti mtu sio upendo.
Yeah, bali
Pengine akawa ni maigizo tu ya upendo, bado utaendelea kubaki kwa kifuani kwa mtu mwenyewe. Yani kumposti mtu sio upendo. Pengine labda alihofia akiniposti atanichonganisha na baadhi ya watu nini hivyo. Iko hivyo. Pengine yani
pengine so ujitetee sawa. Pengine wenda aliogopa akikuposti wewe mabwana wake wengine watamwacha.
sema kila mmoja anatafsiri kwa upande wake.
Yeah.
Mimi mwenyewe pia naweza nikatafsiri kwamba pengine aliogopa kuniposti kwa vile mimi ni msanii na nini, anahisi labda na watu wengi wengi, kwa sababu yeye mwenyewe pia ashawahi kuongea hicho kitu kwangu kwamba ni wasanii bana huaga muaminiki, kwa sababu utakuta na mambo yako kibao. Kwa hiyo pengine labda hataki kuniposti kwa vile ananitakia mafanikio na nini, kwa sababu kuna wanawake bana akiona umepostiwa na nini na mwanamke wako, ile shobo inapungua kwako, iko hivyo. Sasa pengine aliogopa kufanya hivyo kwa sababu hiyo, ila mimi simtafsiri kwa ubaya. Naamini ananipenda, ana upendo zidi yangu, so na enjoy tu hata kama sijapost.
Mpo naye mbali au yupo maeneo haya?
Yupo.
Yupo. Wapi?
Nikisema yupo yani yupo, kwa sababu yupo ndani ya moyo wangu, yupo kwa sababu na wewe hapa ya hapa.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Maana majina mengine sio poa, anaitwa nani tusaidiane.
Hiyo kidogo ni siri.
Au sio?
Ni shemeji yetu, tutamjua siku ya nani? Siku ya birthday yangu.
Siku ya birthday yako tarehe ngapi?
Itakuwa ni mwezi wa 8 tarehe 9 ya.
Mwezi wa 8. Tarehe 9. Birthday yako.
Birthday yangu.
Fanyia wapi mzee?
Au birthday lazima iandaliwe mazingira makubwa, ila siwezi kutangaza right now.
Matangazo labda promotion zitaanza lini? Maana mimi mwenyewe lazima nije kumuona shemeji.
Mwezi wa 8 sio leo, ya, sio leo kakaangu, kwa tusubiri subiri kidogo.
Au sio?
Yeah.
Yeah, kionjo kidogo cha ngoma ambayo haujaitoa kabisa yani. Kionjo kidogo kwa mashabiki wa Alobo Vibe.
Alobo Vibe.
Labda mic uishike mwenyewe au sio? Unasemaje?
Sio mbaya, sio mbaya. Yeah, jamani mimi naitwa Rocky Nation. Wewe mtazamaji wa Alobo TV. So nashukuru kwa muda wako kuweza kunitazama mpaka time hii hapa. Ni kwamba mimi nahitaji support yako kwa vile maisha yangu mimi ni mziki, na ningependa sana uweze kunisupport na tumia YouTube channel yenye jina Rocky Nation. I think Kionjo eh?
Kionjo kidogo.
Basi poa, mi kazi yangu ni burudani, hivyo sioni ajabu sana kukuburudisha. Umekaba shingo, umekata shingo, sie mimi kwako sipumui. Kamela wendo gimbo lizitaeka lindo, sisemi kama umeshinda bingo. Ya, kama umeipenda basi jitahidi sana uweze kusubscribe my YouTube channel na jua utaenjoy zaidi pia kwa kufuatilia kazi za Rocky Nation. Ya, asante.
Yeah, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Msakatonge OG. Yeah, nilikuwa na Big Bro ambaye ni Rocky Nation Bad Boy. Kama alivyotoa pendekezo lake au tunaweza tukasema ni ombi, anahitaji support yenu. Si unajua tena ndo vile alikuwa under record label fulani, ashaondoka huko, hayupo kabisa. Sasa hivi anajitegemea yeye kama yeye. Unaweza kaingia YouTube ukamcheki hapo kupitia Rocky Nation, au umechange jina mzee?
Rocky Nation.
Yeah, ni hilo hilo Rocky Nation. So tusupport vya nyumbani. Alobo Vibe ni fahari yetu, Alobo Vibe ni ya kwako, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. Asante sana.